Zile movie alizokuwa anaigiza kuna yale majini ambayo yalikuja yakaa yanamtokea kwenye real life. Sasa tumemtafuta tupate majibu yote, kwani yuko kimya na vitu kama hivyo. Hivi ni situation gani ulishawahi kukutana nayo mpaka ukasema kwamba yani hii hapa imekuwa too much, baada sasa ya kwanza unafanya movie kuna situation unakuja kukutana nayo?
Sijakuelewa, rudia swali.
Yani maanake ni wakati huo wa kuigiza, au sio? Ni situation gani ambayo ulikuwa unakutana nayo, yani uliwahi kukutana nayo ukasema hizi movie kweli sasa hivi imekuwa too much. Yani matukio ambayo sio ya kawaida, ni ya kijini jini, unaona kabisa hii ndio imeletwa na hili swala, matukio tofauti, au kuna kitu imekutana nacho, au kitu la ajabu labda, vitu kama hivyo.
Kwa wakati naigiza mimi.
Yeah.
Yeah. Wakati naigiza mimi nilikutana na changamoto. Kuna sini ambazo nilikuwa nikicheza siwezi kuzisahau mpaka leo.
Kama sini gani hiyo?
Kwa mfano kuna sini moja ilikuwa ni sini ya kula nyama ya mtu. Kwa hiyo kile kitendo cha kumnyofoa mtu ile nyama alafu nikaila nikaitafuna ilinipa shida sana kiasi kwamba nisikia mpaka meno yamekufa ganzi. Unajua kutafuna nyama mbichi. Alafu sikutamani tena kula nyama kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nikifikiria ile nyama mbichi na mazingira ambayo wametengeneza ile damu, basi sikutamani tena kula nyama kwa muda mrefu. Sini nyingine nakumbuka wakati ilikuwa Saladini namba 2, kuna yule kaka alinifuata klabu akanichukua akaniambia anipe lift kunipeleka, akanipeleka kwake. Fika kule kwake akalazimisha lale na mimi. Baadaye nilivyokataa akataa kunibaka, alafu nikapotea. Baadaye nilivyorudi ananikuta chumbani kitandani. Akanipiga akaniua baada ya kuniweka begani. Yani ile sini iliniumiza kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na tatizo la kutapika damu. Nitapika damu, nilikuwa yani hali yangu sio nzuri, nasikia kizunguzungu, damu imeisha. Sasa kitendo cha kuniinamisha hivi kichwa chini miguu juu, yani nilisikia yani fahamu zimekata alivyonibeba mpaka wananiweka kwenye shimo, ni usiku wananizika, mi fahamu zimekata.
Okay. Pale alipokubeba.
Kwa hiyo ni sini ambazo siwezi kuzisahau katika maisha yangu.
Kwa hiyo ile na ile sini ulivyokuwa unakula nyama zile zilikuwa nyama gani zile?
Ni nyama za wanadamu au nikutoe utumbo hapo?
Wewe ngoja nisogee mbali kabisa. Zilikuwa ni nyama zenyewe zile.
Ni nyama zenyewe.
Ulitoa wapi nyama zenyewe?
Sina kunyofoa hata wewe. Na nikutolee mfano. Nikutolee mfano hapa sasa hivi.
Na ile na ule ulivyokuwa unakata ule mguu ule, ile haikutii shida.
Ile nilikata kiurahisi tu.
Haikuwa swala gumu la kukata ule mguu.
Alikuwa swala mgumu, ilikuwa kiurahisi tu.
Bwana nakwambia zile zilikuwa nyama za watu, au sio? Tunaendelea, au sio? Bwana huyu ni Saladini na movie zake zilikuwa moto miaka ile, au sio? Tukisikia ile nyimbo ya Saladini na Julie Tax, ilikuwa ni noma sana. Hivi ile nyimbo kuna mlishawahi kwenda sehemu labda kuifanyia show ile nyimbo yenyewe kama
Hizo nyimbo ndio tulikuwa tunafanyia show. Tunapoenda mikoani tulikuwa tuna ngoma, tuna maigizo, tuna hiyo miujiza ya Saladini, anafanya miujiza ya jukwani.
Ndio.
Alafu kulikuwa pia kuna mziki. Jui Taxi unajua ni mwanamuziki.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na mavazi ya kila aina. Kwa hiyo tulikuwa tukisafiri, tunasafiri tumekamilika na mavazi yote.
Okay, turudi hapa. Sasa hivi ni mke wa mtu au ni una watoto wangapi sasa hivi? Watoto wako wameshafika miaka mingapi labda?
Ya, mimi na watoto wakubwa ila baba alifariki na sijapata mwenza.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya sanaa sasa.
Ya, nimekuja kwa ajili ya sanaa.
Kwani wewe nyumbani kabisa ni wapi na wewe ni mkabila gani?
Nyumbani ni Mwanza, mimi ni Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Okay. Kwa hiyo okay, kanda ya ziwa kule nini?
Ya.
Na yale mazingira mlishutia ile Saladini ilikuwa ni huko huko kanda ya Ziwa.
Ndiyo, mazingira yale ni ya kanda ya ziwa yote.
Naona kuna hoteli moja pale si ya Mwanza pale.
Ndiyo.
Mtazamaji wa Tanza Live TV, tunajaribu kujua maisha halisi ya Saladini, au sio? Baada ya movie zile, movie moja kubwa sana ambayo imetingisha kwa miaka ya 2000, hata sasa hivi bado wanasema kwamba ipo kwenye wakati, au sio? Hivi kipindi hicho Steven Kanumba alipokuwa wa moto, nadhani utakuwa bado ulikuwa unafanya movie, hajawahi kukutafuta ili ufanye naye kazi labda?
Kanumba alikuwa bado anapambania. Yaani yeye kwanza alikuwa bado anajipambania. Kwa hiyo wakati unajipambania sio rahisi kumpambania mtu mwingine.
Kweli.
Wewe mwenyewe unajua, wakati wewe mwenyewe una fight maisha, sio rahisi kumpambania mtu mwingine. Lazima uhakikishe kwanza wewe umefika level ambayo unahitaji. Kwa hiyo yeye pamoja na kuwa sawa alikuwa anatamani kunyenyua vipaji vya ama underground, lakini bado alikuwa anajipambania na alitamani yani afanye kazi na nchi za nje, na ndio maana alianza kufanya vitu kama hivyo. Yeah.
Lakini ilikuwa angekuja kuwatafuta maana yake kwa mwelekeo
Sijui kwa kweli.
hivi. Mtu ambaye kwa sababu kwenye kikundi mlikuwa mnasema bwana, kuna kikundi cha movie, unaona kabisa yani kama vile inakimbizana na ninyi vile, mkikaa vibaya inaweza ikawapiku hivi. Ilikuwa kikundi gani kipindi hicho cha movie?
Kipindi kile Musa Banzi ndo alikuwa anafanya. Yeah.
Alikuwa wanatisha nini?
Yeah, alikuwa anafanya movie wakati ndo tunaanza, lakini baadaye akaja akachukua nafasi Kanumba.
Kipindi hicho ndio.
Yeah.
Kipindi hicho ndo kwa maanake ulikuwa bado uko kwenye movie lakini.
Movie mpaka leo nipo, japokuwa nimecheza nyingi za kushirikishwa ambazo sijazitaja hapa. Yaani za kushirikishwa sijazitaja, ni nyingi, lakini nataja tu ambazo nimecheza kwenye kikundi chetu.
Ndio. Okay. Hongera sana kwanza kwa ile movie. Sasa hivi au sio? Ni kitu gani ambacho unatamani kwenye movie ya sasa hivi? Unatamani kitu gani labda kibadilike ambacho unaona kwenye movie sasa hizi kweli kuna mambo yako sawa?
Kitu ambacho natamani kibadilike, natamani wasanii tubadilike, kwamba tujitambue, tujiheshimu. Unajua sanaa sasa hivi imekuwa ni ile ya kuangalia tu cast kwamba huyu anafaa unamweka. Hatukai kwenye makundi kama tulivyokuwa tunakaa zamani. Zamani tulikuwa tunakaa kwenye makundi, tunafundishwa, tunaelimishwa, unakuwa una heshima. Kwa hiyo unakuwa una maadili mazuri, lakini sasa hivi mtu anaokotwa tu barabarani kule, mradi ana shape nzuri, ana sura nzuri, analetwa mule. Kwa hiyo anakuwa anapoteza maadili, anaharibu. Yaani hata kama utamwambia kitu fulani umekosea, jibu atakalokupa hautatamani hata kurudia tena kumwambia kitu.
Maadili hamna.
Maadili hakuna. Kwa hiyo ninachotamani sasa, kama ingekuwa kama vile zamani, watu wao wanapita kwenye makundi au waende kwenye nini ya sanaa wajifunze kwanza maadili na vinginevyo.
Wajifunze maadili na vingine. So movie bila maadili itakuwa haiendi.
Yeah, ndio hivyo.
Kweli kabisa, asante sana. Tunarudi sasa hivi. Hivi wewe tunajua huko mtaani kunakutana na vitu vingi. Unaona jinsi ambavyo wengine wana trend sasa hivi, kuna wasanii wakubwa wana trend labda kama kina WOLPER, kina Irene Uwoya. Ni msanii gani ambaye wewe kwa sasa hivi ukimwona kabisa unaona huyu kweli mimi namkubali sana huyu msanii?
Wapo wengi na wakubali, siwezi kumtaja mmoja mmoja.
Ndio.
Kila mtu ana cover kwa nafasi yake. Ila siwezi kusema kwamba huyu ni zaidi ya mwingine. Ila kuna baadhi wengi na wakubali.
Baadhi tu lakini
Hasasa waliokuwa kipindi ambacho sisi tunafanya sanaa, kipindi cha Kanumba na nini, walikuwa wanajitahidi sana, tofauti na sasa.
Ndio. Ambao unaweza kuwataja baadhi tu, sio ambao ndo unawakubali mazima, yani kwamba ndo 100% unakubali hao tu, lakini kuna baadhi ambao wewe niangalie movie ya fulani labda.
No, kama ni baadhi kwanza najikubali mwenyewe.
Ndio.
Mi mwenyewe kwanza. Alafu wengine sitaki kuwataja kwa majina. Yaani cha kwanza mi mwenyewe najikubali.
Ndio. Lakini wengine
Siwezi kuwataja.
Bwana huyo ni Saladini, au sio? Baada ya kimya cha muda mrefu, kumbe yale majini yakawa yanamtokea. Sasa hebu turudi hapa. Kuna mtu ambaye saizi anataka kufanya kazi na Saladini, au sio? Na anataka kukupata, anakupataje?
Ananipata kwa namba zangu za simu au anaingia Instagram anaandika Saladin Rashid, YouTube anaandika Saladin, na Facebook pia anaandika Saladin Rashid.
Ndio.
Kwa namba zangu za simu pia naruhusiwa kutaja 0752 80 89 31.
Yeah, unaruhusiwa.
Narudia tena 0752 80 89 31.
Ndio. Okay, kabla tujamaliza, hivi ni msanii gani ambaye mkubwa ambaye unawasiliana naye kwa sasa hivi?
Na kwa sababu sasa hivi bado ni mgeni mgeni hapa da, sina muda mrefu sana, ndio bado natafuta connection wadhamini mbalimbali.
Ndio. Lakini najua utakuwa kuna baadhi ya movie umeshaanza kufanya. Hivi changamoto gani unakutana nayo huko location ukiwa unafanya kazi na watu labda?
No, sijafanya kazi nyingi sana, nimefanya kazi mbili tu tangu nimekuja.
Umefanya kazi zipi? Unaweza ukazitaja pia.
Nimefanya movie moja inaitwa Shujaa Wetu ambayo iliingia Zifu kule Zanzibar kwenye top 10 ikawa imeishia hapo.
Ndio.
Sasa hivi iko South Africa, ipo kwenye mashindano pia.
Ndio.
Nafikiri inaweza ikashinda kwenye top 10 lakini sijajua sasa hivi.
Nguvu yako bado ipo.
Nguvu yangu bado ipo.
Labda watu wanaogopa labda ukubwa wako wa jina lako, unaweza ukawafunika ukifanya nao movie, labda ndio maana hawakutafuti sana.
Hapana, wasiogope. Na asilimia kubwa wengi hawajui kama nipo Dar es Salaam. Kwa sasa nipo Dar es Salaam, nilikuwa Mwanza, ila kwa sasa nipo Dar es Salaam, na yoyote anayenihitaji kufanya kazi anipigie kwa namba zangu hizo.
Ndio. Na uko tayari kufanya kazi.
Nipo tayari kufanya kazi.